Hi beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na kama bado hujasubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, please subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike alafu comment chini kabisa katika comment section. Pia usisahau kushika alama ya kengele, kila nitakapokuja utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Leo naelekeza
Tangawizi. Yeah! Watu wanadhani kuwa tangawizi inatumika kama kiungo katika labda chai au katika nyama, lakini jibu ni hapana. Tangawizi ni dawa kubwa sana, inasaidia sana kwa ajili ya kusimamisha matiti. Wale ambao wana matiti ambayo yamelala, wana matiti kama ndara, ukitumia tangawizi hii ina uwezo wa kusimamisha titi lako na kufanya kuwa gumu na linalovutia. Pia tangawizi inasaidia sana kukuza nywele zako kwa haraka zaidi na kuondoa mba wote. Pia tangawizi ni nzuri sana kwa ajili ya ngozi. Yoyote ambaye ana chunusi, makovu au kaungua na cream au ngozi yake imechoka sana, atatumia tangawizi hii kwa ajili ya kutoa matatizo yote ya ngozi. Tangawizi ni dawa kubwa sana. Kama ulikuwa hujui, basi jaribu kutumia. Namba 1, tangawizi katika kusimamisha matiti pamoja na kufanya titi lako liwe gumu na linalovutia. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua bakuli yako kama hii unaiona hapa katika video yangu. Baada ya hapo, osha tangawizi yako kwa kutumia maji safi na salama kabisa. Unajua kwa nini tunaosha tangawizi? Tunaosha tangawizi kwa sababu inakuwa na udongo kwa nje. Kwa hiyo inasaidia sana kuondoa bakteria wote ambao wanapatikana nje ya tangawizi. Nadhani utakuwa unaiona tangawizi yangu namna ambavyo inavyofanana. Baada ya kuosha tangawizi yako kama jinsi ambavyo unaona hapo katika video yangu, chukua sahani au unaweza kutumia bakuli, ila kwa mimi natumia sahani. Tumia blender yako ya mkono au unaweza pia ukatumia blender yako ya kawaida. Anza kusaga tangawizi yako hiyo kiasi kidogo sana, yaani nusu kijiko cha tangawizi yako. Na baada ya kusaga tangawizi yako itakuwa inafanana kama hivi unavyoona hapa katika video yangu. Nadhani utakuwa unaiona. Imekuwa soft, imekuwa laini na imekuwa nzuri sana. Chukua kikombe chako au kifaa ambacho uko nacho. Chukua chujio lako ambalo uko nalo pia. Baada ya kuchukua chujio lako kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu, kinachofuatia sasa utachukua tangawizi yako na kuweka katika chujio lako pasipo kuweka maji hata kidogo. Chuja tangawizi yako hiyo, hakikisha unatoa juisi kidogo sana ya tangawizi yako hiyo. Na hiyo ndiyo juisi yangu ambayo nimeipata. Hii juisi ni nyingi sana, wewe unatakiwa uwe nayo kidogo sana kabisa. Ila kwa mimi, kwa vile nakufundisha, tafadhali ngoja nitumie hii juisi ambayo mimi niko nayo. Baada ya kupata juisi yako hii ya tangawizi, kinachofuatia sasa tunahitaji tuwe na mafuta ya olive oil. Mafuta haya ni mafuta yanaitwa organic olive oil. Hivyo basi tutaweka vijiko viwili vya mafuta haya ambayo ni mazuri sana na yanasaidia vitu vingi sana. Kama ulikuwa haujui, tafadhali naomba utafute mafuta haya na uyaweke ndani kwako. Baada ya hapo, changanya vizuri mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo mimi nachanganya hapo. Hakikisha pindi unachanganya mafuta yako yabadilike rangi kabisa.
Baada ya kuchanganya vizuri kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu, kinachofuatia ni mafuta ya Vaseline with vitamin E. Mafuta haya ni ya Vaseline na pia ndani yake kwenye haya mafuta kuna vitamin E. Kama mafuta yako ya Vaseline hayajaandikwa vitamin E, tafadhali unahitajika kununua vitamin E zile za vidonge au vitamin E mafuta yoyote ya vitamin E. Changanya vizuri mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo mimi nachanganya hapa katika video yangu. Baada ya kuchanganya mchanganyiko wako huo utakuwa unafanana kama hivi ambavyo unavyoona hapa katika video yangu. Uko soft, uko mzuri na uko unavutia. Nadhani utakuwa umeshauona. Baada ya hapo utachukua unga wako wa uwatu. Unga jamani unaitwa unga wa uwatu. Utaweka kijiko robo cha unga huo kama jinsi ambavyo nimeweka mimi. Na tafadhali anza kukoroga vizuri mchanganyiko huo kuhakikisha uwatu wako unaweza ukachanganyika vizuri. Uwatu ni dawa nzuri sana, inasaidia vitu vingi sana ikiwemo vitu vya kiafya. Baada ya kuchanganya vizuri kama jinsi ambavyo unaona hapo katika video yangu, sasa basi mchanganyiko wetu uko tayari. Yeah! Mchanganyiko huu ni mzuri sana kwa wewe ambaye una matiti ambayo yamelala kama ndala. Titi lako limekuwa jepesi sana, yani halina uzito wowote ule. Titi lako ni laini sana, unahitaji liwe gumu na liwe linapendeza. Tafadhali paka katika titi lako kwenda juu kama jinsi ambavyo unaona hapo katika video yangu namna ninavyokuonyesha. Unapopaka kwenda katika shingo yako, inamaanisha kuwa unajaribu kulivuta lile titi liweze kusimama vizuri na kuwa linavutia. Tafadhali naomba usipake katika chuchu yako ya titi lako. Hivyo basi utapaka katika ngozi tu peke yake. Baada ya hapo utaiacha kwa muda wa dakika 10 mpaka dakika 30. Na baada ya dakika 30 tafadhali unaweza ukaenda ukaosha kwa kutumia maji ya kawaida kabisa. Hivyo basi itakusaidia sana kusimamisha titi lako kwa haraka zaidi na pia titi lako lisiwe limetepeta tepeta. Hivyo basi hii ndio siri kubwa ya kutumia hii dawa. Utatumia mafuta haya mara 3 tu kwa wiki. Na tafadhali naomba usizidishe. Na kama una wasiwasi, una matatizo yoyote ya kiafya, bado hujajiridhisha kuhusu mchanganyiko huu, tafadhali naomba usitumie kabla haujawasiliana na dokta wako. Hivyo basi, mchanganyiko huu baada ya kuutengeneza, unaweza ukauhifadhi sehemu yoyote ile ambayo unahitaji wewe, ila napendekeza zaidi kama unahitaji kuhifadhi kwa muda mrefu, usiweke tangawizi kwanza. Utakuwa unatumia tangawizi kila siku kuweka. Hivyo mchanganyiko wako utadumu kwa muda mrefu pasipo kuharibika. Titi ndala, titi limechoka, titi limesinyaa, inaondoa kabisa tatizo hilo. Kwa nini uendelee kuwa na titi ambalo halieleweki? Hebu kuwa mjanja basi. Tafadhali naomba ulike, shika alama subscribe na ushike alama ya kengele hapo katika subscribe. Pia usisahau kushare video zangu, pia usisahau ku like my video. Nawapenda sana na asanteni sana kwa kuendelea kuniamini na kuniendelea kunisupport. Tuonane video inayokuja. Bye bye.